Hiyo ni dua ya kutoka, na dua ya kuingia. Kwa hiyo mkenda mkiingia majumbani kwenu, muikumbuke dua hii, muisome, na kila mmoja amfundishe mzazi wake. Kama ni mama, mweke chini, mwambie mama, kuna dua ya kuingia nyumbani na kuna dua ya kutoka nyumbani. Umfundishe zote ili ajue. Baba kama yutoka yuenda kazini aisome, na akifika kazini aisome ili akiingia kazini. Na vile vile mama kama yuenda sokoni aisome hiyo dua, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwata illa billahi. Amekwenda sokoni, amefanya shopping zake, amemaliza, yurudi nyumbani, umfundishe pia kurudi nyumbani, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Hizi ni dua ambazo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha, na kila mahali kuna dua. Angalia Uislamu. Uislamu ni dini ambayo kwamba ina mikakati, ina mipango, lakini cha kushangaza Waislamu hawana mikakati wala hawana mipango. Ndio maana tunafeli mara nyingi katika mambo yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea dua kila mahali. Unapokuwa unaingia chooni kuna dua ya kuingia chooni. Unapokuwa unatoka kuna dua ya kutoka chooni. Unapokuwa unaingia msikitini kuna dua ya kuingia msikitini. Unapokuwa unatoka kuna dua ya kutoka msikitini. Alhasil, katika kila mahala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea katika mazingira hayo kuna dua wafaa uisome. Kubwa zaidi, hata katika kula kuna dua ya kusoma kabla ya kula na kuna dua ya kusoma baada ya kumaliza kula. Kwa hiyo tutakuwa tukifundishana, tuikumbushana mara kwa mara, na kila mmoja amuhimize awe na bidii ya kumfundisha mzazi wake, ili hizi dua isiwe ni faida kwako tu wewe, basi hata mzazi wako kule nyumbani mfundishe. Ni ndugu yako mdogo mfundishe, ni kakako mkubwa mfundishe, ni babako mfundishe, ni mjombako, ni ammi yako, ili hii elimu ambayo kwamba waipata hapa, basi hata kule nyumbani iwe itakuwa ina manufaa, kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora ni yule ambao kwamba anajifundisha Qur'ani, akishajifundisha hatosheki kuwa amejua yeye, wa 'allamahu, akamfundisha yule mwingine ambao kwamba hajui. Kwa hiyo dua kama hizi ambazo kwamba wazijua, usiseme mimi nishajua basi acha nitumie. Mfundishe mzazi wako, kama labda alisoma muda mrefu amesahau, mkumbushe. Tumeelewana? Kwa hiyo wale wako.